Usinipite Mwokozi, usikie kilio changu, unapozuru watu wengine na mimi usinipite. Huu wimbo ulitungwa katika karne ya 19 mwaka 1868 huko nchini Marekani, na hii hapa ndiyo historia yake. Frances Jane Crosby alijulikana kwa jina la Fanny Crosby. Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1820 na mauti yalimfika tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1915 huko nchini Marekani. Alikuwa ni mfanyakazi wa misheni ya Amerika na pia alikuwa ni mtunzi wa mashairi. Nyimbo alizoziandika katika maisha yake ni zaidi ya nyimbo 8,000. Ugonjwa uliokuwa unamsumbua, alikuwa kipofu tangu wiki 6 alipozaliwa. Alipofikisha umri wa miaka 9 aliandika kitu hiki: nina roho yenye furaha ingawa siwezi kuona. Nimeamua kwamba katika ulimwengu huu nitalizika, nitakuwa hivyo hivyo. Nina baraka ngapi kwamba watu wengine hawana? Kulia na kuugua kwa sababu mimi ni kipofu, siwezi, sitafanya hivyo. Mnamo mwaka 1868 ilikuwa ni jioni moja, Fanny Crosby alialikwa kwenda kuzungumza na kikundi cha wafungwa katika gereza la serikali. Kipindi anazungumza, akasikia sauti ya mwanaume mmoja ikisema, Bwana mzuri, usinipite, usinigeuzie kisogo, usinipuuze, usinisahau, usinipuuze. Fanny Crosby aliguswa sana na maombi ya mwanaume huyo. Alipofika nyumbani, mawazo yaliteka akili yake dhidi ya kilio cha yule mwanaume aliyekuwa gerezani. Ndipo akaandika wimbo huu, usinipite Mwokozi, usikie kilio changu, unapozuru watu wengine na mimi usinipite. Uandishi wa wimbo huu unatokana na kilio cha mwanaume aliyekutana naye kule gerezani, ndipo ikampelekea akaandika hivyo. Wimbo huu ulitungwa mwaka 1868 na kuwekwa kwenye mpangilio wa muziki mwaka 1870 na William Howard Doane ambaye alizaliwa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 1832 na mauti yalimkuta tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 1915 huko nchini Amerika. Na hiyo ndiyo historia yake. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Wasu TV popote ulipo, na sisi tu.